Unaitwa nani? Nani? Wewe unaitwa nani? Roho gani iko ndani yako unaitwa hivyo? Sababu mtu ambaye anatibu watu anaitwa
Daktari.
Mtu anayefundisha watu anaitwa Mtu mzinzi anaitwa Mtu ambaye ni mkorofi anaitwa
Mwalimu. Mzinzi. Mkorofi.
Na wewe unaitwa nani? Sema tu hakuna, sababu hata wengine hatuna maana. Nimefunga mdomo. Nancy inamaanisha nini? Mary inamaanisha nini? Lilian inamaanisha nini? Je, hilo jina umepewa ni la roho inayokaa ndani yako? Na kama sio la roho inayokaa ndani yako, tafuta wenye mamlaka wachukue roho ya hilo jina iingie ndani yako.